Sana. Afadhali upigwe hapo. Naam, nani mwingine? Ah. Tayari swala, naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema kwanza ambaye atahifadhi hizo sala tano.
Naam. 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 Kwa dharau, kwa hivi. Mbona wengine mnarainisha rainisha? Naam. Asante sana. Swali zuri sana. Ndugu zangu Waislamu, min babil faida, zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahkamu sharia zilikuwa ni hizo kwa wale wanafunzi wetu, ilikuwa ni alwajib wal haram zama za mtume na maswahaba. Iki hukumu yake ni nini? Wajibu. Iki nacho haramu. Wama atakumur rasulu wama nahakum anhu, hakuna vya kati kwa kati. Alichowafunza mtume kawapa, tekelezeni. Alichowakataza ilikuwa ni hizo. Wale walikuwa mtume amefanya, wanafanya. Mtume amekataza, wanaacha. Wale tilka ummatun kad khalat, waliokuja baada ya kuruni almufaddala thalath, baada ya karne tatu bora, karne ya mtume na maswahaba, ile karne ya matabiin waliowaona maswahaba, na karne ya matabiu tabi waliokuja baada ya hapo, ni kama walitaka kufanana na sisi. Bana, funga Jumatatu na Alhamisi, shekhe, ni lazima au sio lazima? Kama sikufunga nitapata dhambi. Ndo sisi. Nikifunga ni aje? Ndo sisi. Wale haikuwa vile, fungeni Jumatatu na Alhamisi. Wanafanya nini? Wanafunga. Mtume hafungi, hawafungi. Kwa hiyo maulama walipokuja wakasitizama nasu, aya, hadithi, kwa sababu al ahadith tufassiru ba'dhuha ba'd, hadithi zinafasiri zingine, kama gisi aya ndani ya Qur'ani ziko zingine zinafasiriwa na aya zingine, wakakuta kuna zingine hadithi mtume aliyaonesha hayo. Mfano, haikupokelewa Madina zama za mtume wetu Muhammad kwamba mtume anasema kawatafuteni wasiosalimu walete hapa tuwapige fimbo. Haikupokelewa hiyo, ingawa matablighi wanayafanya eh? Japokuwa hawapigi, lakini watablighi wanaenda kuwaita, piteni manyumba mtizame wasiosalimu mje nao. Zama za mtume ilikuwa hivi, ilikuwa ni azana inatoka na watu wanahimizwa swala, mwenye kuelewa anakuja, mwenye asioelewa basi. Kwa hiyo wale walizichambua zile hadithi wakaona hizo tofauti kwenye hizi zama. Ukenda tu na mbili, wajibu na haramu, wote utawatoa ndani ya dini. Ndio maana wakatongezea na hizo tatu, almakruh walmustahab walmubah, ili basi tu tubakie bakie yemo, hata kama kuna mapungufu wenyewe yamo. Kwa hiyo na wewe ni huruma pia wanachuoni, lakini baada ya kurudi kwenye nini, kwenye nasu, walizitizama aya na hadithi, wakakuta baadhi na nafasiri zingine, ikawa ni sababu ya kupatia eko kujenga hizo hukumu. Ama kwa wale waliotangulia ilikuwa ni hivyo, na ndio maana Muislamu mzuri ambaye kila siku tunasema tufate mwenendo wa masalafu swaleh, ni kutizama tu mtume alifanya na maswahaba walifanya, tufanye. Mtume aliacha na maswahaba waliacha, tuache basi, kwa sababu Imamu Ahmad ametuambia hatutofaulu isipokuwa kwa kile walichofaulu waliotutangulia. Hatutofaulu isipokuwa pale tutafuata nyayo za waja wema waliotutangulia. Lakini tukiwa kama tulivyo, na ndio maana wengi wanafeli. Na imani hata hapo, pamoja na kuwa msikiti umejaa, lakini na imani wako watu humu baada ya 6 Shawwal ya mwaka jana hawajarudi kufunga somo nyingine yote. Najua humu wamo. Tena mtu anaona kawaida kabisa, anangoja tena Ramadhani, labda akijaliwa afunge basi hata Shabani siku mbili au tatu, ndo kajaliwa. Kuna mwingine na Shabani usimtembezei, bali yuko mwingine hata 6 Shawwal usimletei. Kwa maana nimefunga Ramadhani yenyewe kuimaliza, alhamdulillah, ni bahati nasibu Sheikh. Alafu mtizame ni mtu wa kiasi gani, Allahu musta'an. Wapo. Kwa hiyo au kena nao hivyo kaka, utawatoa wote ndani ya dini. Ndio maana maulama walitizama hilo wakatujengea hukumu. Wallahu a'lam. Naam.
Naam, Sheikh, na maswali mawili. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na wale watu wa pangoni.
Naam.
Sasa mtu umepatwa na jambo zito, alafu unaangalia katika amali zako hauna amali ya kuombea ile jambo lako.
Naam. Allahu akbar.
Ukasema kwa huyo muda sasa unataka utende amali njema ili upate kuombea hilo jambo lako.
Unamwahidi. Naam. Unataka ulitende kwa hiyo wakati.
Ehe, kama mfano unataka kutoa sasa sadaka ili uweze kuombea ya hiyo nasi.
Kwa hiyo muda sasa. Njoo umepatwa na zito.
Naam.
Inajuzu. Lakini uwe mkweli ndani ya nafsi yako.
Ndio.
Uwe mkweli ndani ya nafsi yako. Ila mimi usia wangu, usingoji uguswe ndio mkumbuke Mungu.
Naam.
Usingoji uguswe ndio mkumbuke Mungu. Ni usia aliotoa Mtume kwa Ibn Abbas na umma mzima. Taarafu ala Allahi fi rakhai yaarifuka fi shidda. Jihimize kumkumbuka Mungu wakati uko kwenye hali nzuri, ndio na ukishikwa na shida Mungu atakukumbuka. Na mifano napenda kutoa ni miwili, nataka kufanana ingawa inaachana. Ukitizama Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, wakati yuko kwenye hali yake nzuri na watu wake kule kijijini, alikuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu sana sana sana, mpaka ikawa ni mazoea yake. Na alipokuja kumezwa na nyangumi, kwa sababu ulimi umezoea, akajikuta kwa anamsabihi Mwenyezi Mungu, alitetewa mpaka na malaika, na ikawa ni sababu ya Mungu kumwokoa. Kwa kuwa alimkumbuka Mungu wakati wa raha na Mungu akamkumbuka wakati wa shida. Firaun lanatullah alayhi, wakati wa raha alimsahau Mungu, akajisifu ndiyo Mungu aliyokuwa juu. Wakati wa shida naye ndani ya maji akajifanya anamkumbuka Mungu. Matokeo Mungu alimwambia hivi sasa, akamwacha. Kumbe dawa ni nini? Mkumbuke Mungu wakati wa raha, ili na yeye wakati wa shida asikuachi, inakuwa ni bora zaidi. Jenga ukaribu na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi ni madhaifu. Sisi wenyewe kama binadamu hatujiwezi bila msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na msaada wake tunauhitaji wakati wowote. Ndio maana wakati afya inakubali, akili iko timamu, unajimiliki, jikurubishe sana kwa Mola wako ili likikufika umuombe. Lakini kama ndio ulikuwa umechelewa, limetokea sasa, si vibaya, muahidi Mola wako na uwe mkweli. Mola wangu ukiniokoa ili mimi sirudi katika hili kosa, halafu ufanye ibada. Allah.